Vipi?
Poa.
Uogopi boti?
Siogopi.
Si hayo ndege kwa mwoga kweli yani.
Hapana, mimi sio mwoga. Nimeanza kupanda ndege toka 2015 huko, niogope mpaka leo hii? Sio kweli.
Lakini mwanzo ulikuwa unaogopa.
Hapana. Siwezi kuogopa ndege.
Mzoefu.
Mzoefu.
Ticha kama ticha. Hongera ticha.
Asante.
Makombe mmeyakumbatia. Faraja kiasi gani kama mchezaji uko ndani ya Young Africans Sports Club, lakini mnanyanyua makombe ligi kuu ya NBC na hili la kombe la shirikisho la CRDB?
Na furaha kubwa kwa mchezaji mmoja ambaye nimeweka historia za kunyanyua makombe nikiwa Yanga.
Kibwana, tunaona mnakwenda na ile kampeni yenu ya kuwapa tabasamu, kurudisha kwa jamii, kwa wale wenye uhitaji. Tuambie mipango yenu ikoje kama timu Kibwana? Sasa unafungwa sana.
Hapana. Mimi namfunga sana kijana. Kwa hiyo msimu uliopita naye kapata ushindi, kwa hiyo kaongea sana. Kwa hiyo msimu huu nitaenda kumuonyesha kwamba mimi kaka yake. Kwanza asilimia kubwa nani yetu ipo tayari kufanyika. Sasa hivi tu tunaomba mashirika, serikali kuja kutusupport ili kusudi tufanye kitu kikubwa na tuwaguse watu wengi zaidi ambao wana uhitaji.
Kwa mpango, kwa kipindi hiki ama msimu huu mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri kwa sababu mipango yetu asilimia 40 ipo sawa. Kwa hiyo tunachosubiri tu tarehe husika na watu ambao watakuja kushirikiana na sisi ili kusudi kuwasupport watu ambao wana uhitaji basi.
Sawa. Kibwana, labda unawaambiaje mashabiki zako nikikurudisha katika ligi kuu ya NBC huku? Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Labda unawaambia nini mashabiki zako, lakini pia uniambie mechi ambayo unakumbuka Kibwana ulipata nafasi lakini ilikuwa ni mechi ya jasho na damu kweli kweli.
Kwanza na washukuru sana mashabiki zangu kwa kunisapoti, kwa kuwa na mimi wakati wote. Mechi yangu ambayo naikumbuka nilipata nafasi mechi na Tabora, tulicheza Dodoma, tumeshinda. Ilikuwa mechi ngumu sana kwa sababu tulikuwa tunahitaji matokeo, alafu uwanja wa Dodoma jinsi ulivyo, na mimi ndo nimepata nafasi, mwalimu ameniamini kutokana na mfumo wake. Ile siku ilikuwa inamhitaji Kibwana, ndio hivyo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipata matokeo mazuri.
Na ni kitu gani ambacho unakikumbuka hutokaa ukisahau kwa msimu huu ulioisha?
Amna kitu ambacho sitokisahau. Zaidi tu nakumbuka hiyo mechi basi.
Sawa. Kibwana, natamani sana kufahamu kuhusiana na huu urafiki wenu wachezaji ambao mmetoka Moro Kids. Yaani mmekuwa kuna upendo ambao unaonyeshwa, watu wengi wanatamani sana kufahamu mengi kuhusu ninyi. Hebu tuambie japo kwa ufupi kuhusiana na urafiki wenu, lakini pia yale mengi ambayo mnashauriana.
Sisi kwanza urafiki wetu haujaanza jana au juzi kwa sababu tumekutana Yanga. Sisi of course tumekuwa katika academy moja ya Moro Kids Morogoro, tukaenda wote Mtibwa. Yanga tumekuja nyakati tofauti. Nilianza mimi, akafuata Jobu, akafuata Abu, akafuata ni Kibabage. Kwa hiyo sisi tunachoshauriana kwetu sisi ni kuendelea kujituma, kupambana na kuishi katika malengo yetu ambayo tumejiwekea, kwa sababu ukiachana na sisi kila mtu binafsi ana malengo yake. Kwa sababu moyo wa mtu kichaka huwezi kujua. Kwa hiyo sisi tunashauriana tu tuwe katika maadili mazuri, haswa swala la nidhamu kwetu. Yaani liwe nguzo sana kwetu, kwa sababu kila kitu kinabeba ni nidhamu yako.
Sawa. Hiki kitu tunakionaga sana kwa wachezaji wa nje, lakini mara hii tumeona kwa wachezaji wa Yanga Sports Club. Wachezaji wa nje mara nyingi wanaonyesha sana familia zao, lakini hapa kwetu sio kitu ambacho kimezoeleka sana, ni baadhi ama idadi ndogo ya wachezaji ambao huwa wanapenda kuonyesha familia zao. Lakini kwa mechi ambao mlikwenda kupokea kombe dhidi ya Tabora United, tuliona mlienda pale na watoto wenu. Hii idea ilikuwaje?
Hamna, unajua kwenye ubingwa inaweza isijitokee tena kwako. Kwa hiyo bora ufanye kitu ambacho na wewe unajua kabisa mtoto wako atakuja kukumbuka baadaye, nilienda na baba, au mke wako anaweza kukumbuka nilienda na mume wangu siku fulani katika tukio fulani. Unajua ubingwa huwezi kujirudia rudia tu, unajua Mungu sio wa kwako peke yako, Mungu wa watu wote. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa kama furaha kuwa na familia zetu siku kama ile muhimu kwetu sisi. Tulisikia faraja sana kwa sababu wote tulishauriana, bwana tulete wife na watoto kwa sababu hichi ni kitu kikubwa kwetu, historia kubwa kwetu. Lazima
Moro Kids ndio mlishauriana ambao mmetoka Moro.
hapana wote yule kama sisi wenyewe tu, kwa sababu
Niliona sana ulikuwa wewe, alikuwa ni Job Kibabage, lakini pia Msheri.
of course kwa sababu sisi tupo pamoja muda mwingi. Kwa hiyo watu wengine nao wamefanya maamuzi ya kuja na watoto zao na wife zao, ni kitu kizuri kwa sababu kwa mchezaji ni historia nzuri, maana ubingwa sio kitu kidogo.
Katika historia ya mchezaji. Na mchezaji mkubwa lazima uwe na historia kubwa za kuchukua makombe. Huwezi kuja kumwadisia mtu baadaye ulikuwepo mchezaji afu haoni kithibitisho cha uchezaji.
Sawa. Katika mechi ambayo unaikumbuka ilikuwa ni mechi ya matukio ambayo pengine hukutarajia kama kuna tukio litatokea afu likaja likatokea hilo tukio.
Kivipi yani?
Unajua kuna mechi mtu anasema kwamba hii mechi labda nitafanya hivi, lakini mwisho wa siku inatokea tofauti na kile ambacho uliwaza wewe.
Hapana, mechi yoyote unaweza kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anaingia kwenye mechi kusema kwamba naenda kufanya vibaya kwenye mechi. Kila mtu ana imani anaenda kufanya vizuri, kufuata mifumo ya mwalimu ambayo anataka, maelekezo ya mwalimu ili kusudi kuipatia timu matokeo. Kwa hiyo kitu kikitokea tofauti na wewe ulivyopanga lazima utaumia.
Kutokana na upatikanaji wa nafasi hususan kwako Kibwana, ni miongoni mwa wachezaji ambao mna mvuto, wengi wanapenda kuona mkicheza, lakini kutokana na ubora wa kikosi cha Yanga, wachezaji kila siku wanakuja bora bora, kila mmoja anataka nafasi. Vipi unajipanga Kibwana kuhakikisha kwamba msimu ujao unapata nafasi?
Hapana, kwanza hayo mambo ni kila kwenye kikosi anayepanga ni mwalimu, na mwalimu anajua mtu gani wa kumtumia kwa mechi gani ili kusudi kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaheshimu na kufuata matokeo ya mwalimu ili kusudi kupata nafasi kuisaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi sio kitu kigeni kwa mchezaji, lakini inshallah msimu ujao nitapambana ili kusudi nipate muda mwingi wa kucheza na nisaidie timu yangu kupata matokeo. Yeah.
Naomba kikosi chako bora cha 2023 2024.
Golikipa Diarra, namba 2 Yao, namba 3 Nixon Kibabage, namba 4 Dickson Job, namba 5 Ibrahim Bacca, namba 6 Khalid Aucho, namba 7 Max Nzengeli, namba 8 Mudasiri, namba 9 Azizi, namba 10 Pacome, namba 11 Feisal Salum. Yes.
Feitoto peke yake kutoka timu nyingine ndio ambaye ameingia katika kikosi chako bora Kibwana.
Of course, kwa sababu amejitahidi kwenye msimu, amefanya vizuri. Lazima mtu alofanya vizuri lazima umsifie. Kama mimi mchezaji nikimwona mchezaji mwenzangu jitihada zake na anafanya vizuri, lazima umsifie.
Mbona Kibwana hayupo kwenye hicho kikosi?
Kwa sababu Kibwana hajapata muda mwingi wa kucheza. Kuna watu wamepata muda mwingi wa kucheza na wamefanya vizuri. Kwa hiyo sio kisa mimi napanga kikosi ndo nijipange mwenyewe wakati na nani, of course hicho ndo kikosi changu bora.
Mimi nitakia kila la heri.
Inshallah.
Labda kama kuna kitu ambacho mashabiki wa Kibwana hawakijui waambie leo kupitia Mpenja TV.
Kibwana ni mtu mpole, mstaarabu, msikivu na pia ni kijana mwenye nidhamu na mwenye maadili mema.
Kila la heri bwana, safari njema.
Haya, inshallah.
Kibwana anapenda kuvaa nguo za aina gani?
Mimi black.
Siri ya watu ambao wanapenda kuvaa black na si ya kufua shida. Wewe vipi?
Hapana. Yaani mtu unavaa mavazi kutokana na wewe mwenyewe, unaona nikivaa rangi hii inanipendeza.
Sawa, Kibwana Shomari tumepiga naye story hapa kubwa zaidi, tumezungumzia kuhusiana na msimu wa 2023 2024 ulivyokuwa kwa upande wa ligi kuu ya NBC, lakini pia hapa amegusia kuhusiana na swala zima la kombe la shirikisho la CRDB ambapo alicheza dhidi ya Azam FC na akaibuka mabingwa kwa changamoto ya mikwaju wa penalty 6-5. Tumeongea naye hapa vitu vingi, tumeweza kumfahamu Kibwana. Mimi ni Jenny Kisha, nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi, vunja bei wauzaji wa viwalo vikali, lakini pia Mpenja Barber Shop, saluni bora kabisa kuhakikisha nakupa muonekano bomba na ulio wa kipekee. Wanapatikana Tabata, maeneo ya St Mary's.